Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja madhambi makubwa makubwa, madhambi ambayo ni makubwa, na ufahamu ya kwamba hakuna dhambi kubwa kuliko shirki billahi azza wa jalla. Dhambi la shirki ni hatari, hata ukaipamba ukaijailia shirki ile ukaita ya kwamba ni wasila, ni wasila ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo walivyosema makufari Quraish na wengineo walipokuwa wakiabudu Lata na Uzza, wakiabudu Manat athalithata al-ukhra, wakiabudu Hubal na vitu vinginevyo. Walikiulizwa usema nini? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa, hatuwaombi wao, hatuwanyenyekei wao, hatuchinji kwa ajili yao, illa ni kwamba hawa ni watu wema, watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo maneno ambayo yanatamkwa ya baadhi ya watu wenye kujinasibisha leo na Uislamu. Anapoenda katika dhariha ya fulani, kwenye kabri ya fulani, akiwa anatawassal na fulani, anamuomba fulani, ukimuuliza mbona wafanya hivi, atakwambia hawa ni watu wema, waweze kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki upitie kwa yoyote katika dua, hataki umuombe yoyote katika ibada, hataki upite njia nyingine, muombe Mwenyezi Mungu peke yake. Qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Unapomuomba Allah muombe kwa jina la Allah, muombe kwa jina la Arrahman, usimuombe kupitia kwa yoyote katika viumbe, aweko hai au amekufa. Allah anasema katika Quran, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Mola wenu muniombe mimi peke yangu, ud'uni, is'alillah, muombe Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Ghafur, ya Rahim. Usimuombe Allah kwa kupitia kwa sheikhi au walii au mtume au yoyote yule. Huko ndiko kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hayakuwa matendo ya makufari Quraish na wakati wa ujahilia illa ni sawasawa na haya yenye kutendwa leo. Tofauti ni majina, tofauti iliyoko ni majina peke yake, lakini matendo ni yale yale. Nasallallahu alafia wassalama. Kisha utasimama useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa huyu unayemwabudu katika sala ni yupi? Na yule unayechinja kwa ajili yake yeye ni yupi? Kama hii siyo shirki ni nini? Kwani wale walikuwa wanafanya nini na wewe unafanya kitu gani? Ndugu yangu mu'min, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwajibisha wewe na akakulazimisha wewe na akakuumba wewe uhakikishe ibada zote kwa ajili yake, na utakapofanya kinyume na hayo ujue ya kwamba umemshirikisha yeye na umedhulumu, haujahakikisha na haujatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.